Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu, sisi kwa upande wetu hatuna tena msaada, sisi ndio hivyo tunaondoka kwa sababu tushakusaidia mara ya kwanza. Hamna jipya tena. Si ndio kaka?
Kaka.
Sisi hatuna kosa. Maana huyu tushamsaidia.
Ah, huyu mwenyewe nishamchoka bwana brother.
Ah, kaka, naomba nisaidie tu kaka bwana.
Kila siku yeye tu, kila siku naletwa malalamiko yeye tu. Amekuwa nani, amekuwa nani brother?
Naomba nisaidie tu.
Kila siku wewe tu.
Naomba nisaidie tu.
Yaani ina maana ukiachana na ile saizi.
Wewe juzi tu umetoka kuharibu jirani hapo.
Naumwa, naombeni.
Yaani ina maana ukiachana
Naumwa na matatizo.
Umeletewa matatizo mimi, unashuka kwa kila siku tumekuwa wewe.
ina maana ukiachana na hii ina
Ah, hamna namna bwana brother. Mimi naona tu bwana ningeenda tu.
Naomba nisaidie.
maana ukiachana na ile saizi na lile ambalo lilipita hapo katikati, ina maana ndio ilikuwa tabia zake.
Ah, ndo tabia zake kila siku. Alafu alikuwa ananificha. Amekuja na dishi akaniambia nimenunua. Kumbe akatoka kuliiba.
Naomba nisaidie.
Kwa hiyo alikuwa anakuficha hapa, hajakwambia chochote kile shida.
Amekuja na dishi liko ndani. Dishi jipya ameniambia amelinunua. Kumbe umetoka kuliiba mwanangu. Alafu nishakwambia acha hizi tabia, ukaniambia fresh nimeshaacha brother. Huyu brother ananiambia siku hizi anafanya kazi Kariakoo.
Kaka. Kaka.
Anaondoka asubuhi anarudi jioni.
Anarudi jioni. Kumbe bado anaendelea na tabia zake.
Kaka.
Basi sisi brother hatuna msaada kwa sababu mara ya kwanza tushakusaidia.
Nilikuwa nakuomba, tunaomba nisaidie. Naomba nisaidie.
Ah, mimi
Tushakusaidia mara ya kwanza.
Naomba tusaidie.
mimi nimechoka bwana bro. Mimi sitaki.
Sisi tunaondoka. Hatuna.
Ah, naomba msiondoke, niko chini ya miguu yako, naomba nisaidie tu.
Sasa sisi tutakusaidia nini kaka? Mara ya kwanza tushakusaidia.
Naomba rudisheni tu kwenye tiba ile ile, naombeni nisaidieni tu. Naombeni rudisheni kwenye tiba ile ile. Naombeni tu nisaidie.
Mara ya kwanza sisi tumekusaidia, uliapa kabisa hutorudia masuala ya wizi.
Sawa, nakubali. Ah, mimi ni binadamu najua.
Brother, yani mimi ningejua kwamba ndio huyu, mimi hata nisingekuja kwa sababu mara ya kwanza sisi hapa tushaenda naye mpaka sehemu akapona, tena anarudia tena mambo yale yale.
Huyu bro, mimi nimemsaidia sana mara nyingi.
Na wewe?
Nimemsaidia vitu kibao. Lakini mimi ananiona kama vile huyu sijui mtu gani, kwa sababu kila kitu nampa yeye. Juzi kati tu ameanza ameniambia mpata kazi Kariakoo. Kaanza kutoka asubuhi anarudi jioni, anatoka asubuhi anarudi jioni.
Kumbe bado anaendelea na popote.
Kumbe anaenda kupiga ishu zake. Mimi amekuja akaniambia kuna namba
Basi
Ninachokuomba, naombeni, naomba nisaidiwe tu.
hapa, naomba wapigie simu.
Naombeni brother, naomba ongea nao vizuri, naomba nisaidiwe tu.
Ah, jaribu kuongea nao, mimi siwezi kufanya msaada wowote.
sasa hapa brother, sisi tushakusaidia mara ya kwanza.
Sifanyi msaada mwingine wowote.
Ina maana utakuwa unafanya kazi hiyo hiyo kila siku, unafanya kazi hiyo hiyo.
Mimi mwisho wangu ndo hapo. Ah.
Mimi ningejua kwamba ni wewe, sisi binafsi tusingekuja.
Ah.
Yaani ni kama tu nani vile, ndio maana tangia siku ya juzi tulikuwa na tunawasiwasi sana na hii masuala ya kuja huku. Kumbe ndio mambo kama haya ambayo yametokea.
Ah, kibinadamu naombeni, naomba nisaidiwe.
Mimi sina msaada naye bwana brother. Yeye kama anashindwa kuongea na nyewe vizuri, mimi sitaki tena msaada. Mimi mwisho wangu ndo hapa. Na sitaki tena kuongea naye.
Basi sisi tunaondoka ndugu yangu. Sema nini?
Naomba msiondoke, naomba nisaidiwe.
Ndugu yangu, sisi tunakosa hapa tukiondoka.
Naomba tusaidiwe.
Sisi tushamsaidia mara kwanza.
Hamna makosa bwana brother. Huyu ameshazoea bwana, kila siku tu, kila siku yeye, kila siku yeye amekuwa nani bwana.
Kaka, ongea nao vizuri. Ongea nao vizuri bwana kaka.
Kila umeona?
Ongea nao vizuri kaka.
Hadi ndugu yako amekuchoka.
Ah, sawa, najua mimi mwanadamu, lakini kwamba hii ndio mwisho, naombeni tusaidiwe.
Wewe utakuwa unarudia kila siku unasema mwisho.
Cha msingi naomba msaada tu.
Siku yenyewe ulitubu. Ulisema kabisa ndugu zangu mimi hapa sirudii tena, ukarudia. Uone kama utakuwa unapoteza tu time yetu sisi.
Naomba nisaidiwe tu ndugu zangu.
Brother.
Sasa tutakusaidia nini labda?
Brother. Naomba tufanye kitu kimoja.
Yeah.
Tufanye msaada wa mwisho.
Kaka, sisi huyu tushamsaidia na itakuwa ni hivyo hivyo mwendelezo. Kwa hiyo sisi
Sasa hivi naona anajifunza, tunaona tumsaidie tu kwa mara ya mwisho.
yeye wako kujifunza angejifunza tangia mara ya kwanza, maana alipitia magumu sana. Sijajua kwa nini.
Sababu anateseka sana, tumsaidie mara ya mwisho. Si ukijaribu kurudia tena makosa, si hatukusaidii.
Sawa.
Sasa brother, sisi huyu tushamsaidia.
Jaribu kuongea nao vizuri.
Labda kwa upande wako wewe utamsamehe kama vipi fresh. Sisi hatuna bifu naye wala hatujagombana naye, ila hatuwezi tukarudia vitu kila siku tunarudia vitu hivyo hivyo. Twende ndugu yangu. Sisi tunaenda hatuna.
Brother, samahani bwana. Mimi naomba tumsaidie kwa mara ya mwisho.
Sasa sisi tushaonesha msaada ndugu yangu.
Nakiri kabisa mimi kwamba nimekubali makosa na siwezi tena. Naombeni tu mnisaidie.
Ongea ukweli, ongea ukweli, ongea ukweli.
Ukweli kabisa kutoka ndani ya moyo wangu, naombeni nisaidie, naumwa. Mbavu zinabana. Naombeni tu msaada tu.
Brother, tumsaidie bwana, tumjaribu, tunaomba tujaribu kufanya msaada.
Naombeni tu msaada.
Kwa sababu ameongea ndugu yako, labda tunaweza tukafanya kitu.
Hawezi kurudia tena. Jaribu kumsaidia.
Kwa sababu ameongea ndugu yako, labda tunaweza tukafanya kitu. Ngoja hapa tujaribu kuangalia. Tunakusaidiaje? Ngoja basi tujaribu kumpigia ili tujue atatuambia nini. Ngoja hapa tujaribu kumpigia tuone kama ata nani atasemaje ili tupate kujua. Kwa hiyo ndugu yangu hapa, hii hapa sisi ndo mara ya mwisho. Tunampigia mtaalamu naye kama atakubali fresh.
Huyo maji huyo.
Akikubali sawa. Halo doctor.
Halo.
Halo.
Eh, waalaikum.
Waalaikum salam. Unaongea na mtangazaji hapa kutoka Fety Media.
Nani?
Mtangazaji kutoka Fety Media.
Ah, sasa hapa nina kazi kidogo, kuna kazi za watu hapa kidogo namalizia. Kuna tatizo?
Samani kama dakika 2 hivi. Dakika moja samani, lakini samani kwa nani kwa kuhamisha kazi zako. Dakika kama dakika moja hivi tunataka tuongee tu, utaendelea na kazi zako mtaalamu.
Ah, ndio ndio.
Sasa samani hapo kuna kijana kama unamkumbuka, tulishawahi kuja naye hapo ofisini kwako, aliiba TV ya bibi kama unakumbuka.
Ndio itakuwa ni muda mrefu sana. Ndio.
Na imani unakumbuka, maana ilikuwa ni tukio kubwa sana, aliiba TV ya bibi mmoja hivi aliwekewa tego.
Ah, yule kijana.
Ya. Sasa yule kijana kuna tukio tena amelifanya na ametupigia simu. Kiupande wetu sisi tulikuwa tufahamu kama ni yeye, maana tulipigiwa simu na ndugu yake tu mwingine ambaye hatujawahi kumuona. Akawa ametuelekeza, amejaribu kutuomba, pamoja na sisi tulikuwa hatupo tayari kumsaidia. Sasa ametuomba tujaribu kuongea na wewe kama utaweza kumsaidia.
Ah, sasa mimi hapa kuna sehemu nipo nje ya Dar es Salaam. Na kazi moja kufanya.
Halo?
Hello?
Unasema?
Nakwambia sasa mimi nimetoka niko nje ya Dar es Salaam na sehemu ya kuja kufanya kazi huku mkoani.
Upo mkoani.
Eh, labda nikirudi.
Na hiyo labda itachukua muda gani?
Kwa sababu ya kumalizia kazi za watu huku ina maana kama siku mbili tatu nitakuwa nisharudi Dar es Salaam. Nafikiri Mungu akijalia kama nitamaliza leo basi nataka kesho inshallah mchana nitakuwa nisharudi.
Kesho unaweza kuwa usharudi.
Eh, kama sio kesho basi kesho kutwa.
Basi haina shida.
Haya inshallah.
Sawa.
Haya.
Umemsikia?
Umesikia alichoongea?
Umesikia mtaalamu alichoongea? Hayupo, amesafiri.
Kwa hiyo sijui kama itabidi uvumilie mpaka kesho.
Ila ndugu yangu, haya mambo yaache.
Sawa kabisa.
Unaona, angalia unavyoteseka.
Kweli.
Mimi msaada wangu ndio wa mwisho na nilishakataa kukupa msaada, lakini nafanya wa mwisho.
Sawa kabisa kaka, naomba asaidiwe.
Kiubinadamu, sirudi tena kufanya kitu kama hichi.
Mimi nachoomba naomba asaidiwe tu. Kama hata nakuja kesho sio mbaya, lakini inshallah Mwenyezi Mungu atajalia aweze kunijalia kwamba mganga atapofika niweze kutibiwa.
Unamwambia nini ndugu yako kwa kwamba ukirudia, kifupi ni kwamba sisi kwa upande wetu ukirudia tena ndugu yangu hatuna msaada wowote. Na sasa hivi tutakuwa tunaopigiwa simu, tunaomba kabisa na picha ya mgonjwa, sababu kama hivi masuala tushafanya afu yanajirudia tena, hiyo inakuwa ni kipengele kwa upande wetu. Sawa.
Nachotaka kuzungumza kwamba sitaweza tena kurudia swala kama hili kwa sababu tiba ya kwanza yenyewe ilikuwa ni tiba kubwa afu ngumu. Imechukua gharimu hela nyingi sana. Nimetibiwa karibu 900,000. Na maana kwamba
Basi haina shida kwa sababu ushakiri. Mimi na imani kama utarudia tena hiyo itakuwa ni juu yako. Hatuna msaada wowote kwa upande wetu.
sawa, haina shida, nashukuru.
Mimi naomba shukrani, mmeweza kunitikia wito wangu na mmefika kwa wakati. Nilizanishia mtachelewa nje ya muda kwa sababu nilikuwa nataka nitoke, lakini nashukuru mmefika. Nadhani tumsubiri mtaalamu.
Basi haina shida kwa sababu na imani siku ya kesho kama tutaenda wote tutakuelekeza sehemu ama kama utaweza kwenda mwenyewe sawa. Tutaangalia kama kesho tutakuwa na time tutaenda wote ndugu yangu.
Sawa, haina shida bro.
Au sijali, mimi nitajaribu kumpigia kama kesho atakuwa, maana anasema anaweza akarudi kesho akimaliza leo kazi.
Pia tumsubiri yeye tu. Hamna namna nyingine.
Okay. Basi hamna shida. Okay, mtazamaji wa Fety Media, ndo tumeishia hapo. Itabidi tumsubiri mtaalamu ili tujue.